Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa, atukuzwe na jina lake litukuzwe sana. Bwana ni mwema na mwenye fadhili na mwenye rehema nyingi. Bwana na akupe kuendelea kufurahia mbele zake na kumshangilia kama ambavyo hata miti inashangilia, maua yanachanua vizuri. Bwana akupe amani yako ndani ya moyo wako kuchanua, ukachanue, ukachanue, furaha yako ikachanue, amani yako ikachanue. Ona maua yapendezavyo, bustani zipendezavyo. Bwana akupe katika bustani ya Edeni aliyokuwekea, inayopatikana pale Kalvari kwa njia ya msalaba wa Yesu Kristo. Ile Edeni ulikowekwa na Bwana iendelee kuchanua, endelea kuchanua katika bustani ya Bwana. Moyo wako uendelee kuchanua kama maua yachanuavyo na kupendeza na kufurahisha watu wengi wengi duniani. Basi ukaendelee kuchanua 2025, ukachanue kwa jina la Yesu. Upewe kuchanua kiimani, kiakili, kifikra. Afya yako ikachanue, ikachanue, ukafanikiwe katika mambo yote na kuwezeshwa katika yote kwa uweza wake Yesu. Katika yeye twayaweza mambo yote. Katika neno lake kwenye Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo na vyote vinawezekana kwa huyo. Anasema hakuna kilichoweza kufanyika pasipo yeye, vyote viliwezekana katika yeye. Basi Bwana akupe kuchanua, kuchanua kiroho, kuchanua kiimani, kuchanua na kung'ara na kupendeza. Ona maua yapendezavyo, nawe kapendeze na kuchanua sana na kupendeza katika utukufu wa Mungu Baba. Maisha yako ya kimwili na ya kiroho yakachanue na kupendeza katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutazame. Karibu sana katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Endelea kuamini, endelea kufurahia Bwana. Moyo wako ujazwe furaha na amani ya Bwana. Fikra zako zijazwe kumtafakari Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye neno lake nitakalolisoma sasa utaona jinsi ambavyo linatupigania na kutushindia katika jina hilo la Yesu, Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Haleluya, e shujaa wa Bwana. Endelea kupewa ndani yako kuchanua kiimani, kiroho. Endelea kumpendeza Bwana, oh, kwa sababu yuko karibu wala hayuko mbali. Anakupenda Yesu. Zaburi ya 9 mstari ule wa 13 mpaka 15. Wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia. Wewe uniinuae katika malango ya mauti, ili nizisimulie sifa zako zote. Katika malango ya binti Sayuni nitafurahia wokovu wako. Mataifa wamezama katika shimo walilolifanya, kwa wavu waliouficha imenaswa miguu yao. Amina. Bwana ni mwenye fadhili na mwenye rehema. Yeye ni Bwana ambaye anaweza kukufadhili wakati wowote. Amekufadhili tangu mwezi wa kwanza 2024 hata sasa ni 2025 tunakwenda kuingia, imebakia kama siku tatu tu sasa. Na neema ya Bwana ni kuu. Bwana akakufadhili. Endelea kuomba maombi haya kwamba Bwana unifadhili, unifadhili. Na mateso ambayo umeteswa na wanadamu, usiendelee kuwatazama wanadamu, lakini Bwana akakufadhili na kukutoa kabisa, na yeye akakuondoa katika mateso ya wanaokuchukia. Wako wengi ambao wanatuchukia, na hasa unapokuwa ni mtu unayesema kweli, na hasa unapokuwa ni mtu unaishi maisha ya wokovu, basi ni mtu ambaye uko safi mbele za Bwana, na watu watakuchukia. Na Yesu alisema utachukiwa kwa ajili ya jina lake. Utachukiwa hapo ofisini, serikalini, utachukiwa kwa sababu unasimamia haki katika Yesu Kristo, watakuchukia. Usijali kuchukiwa kwao, lakini sikia neno la Bwana kwamba utaomba maombi haya: wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia, wewe uniinuae katika malango ya mauti. Kwa hiyo wamekuandalia kufa, wamekuandalia biashara yako ife, wameandaa kwamba karama na kipawa ulichopewa kife, huduma yako ife, maisha yako yalete aibu na watoto wako washindwe kimasomo, na biashara zako na uchumi wako ufe. Wamekusudia hayo. Sasa kwa jina la Yesu Kristo, nenda kwa imani sasa na kuamini neno la Mungu, ili Zaburi ya 9 na mstari ambao nimeusoma wa 13 mpaka wa 15, kwamba yeye akakuinue kutoka malango ya mauti, katika malango ya mauti. Sikiliza na kukumbuka, Yesu amesema malango ya mauti, malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Wewe ni kanisa la Bwana, wewe ni jengo la Roho Mtakatifu. Endelea kuwa mtu wa rohoni na mtu mwenye macho ya rohoni. Usikubali kukaa katika Upofu wala kuongozwa na kipofu katika masuala yote ya rohoni. Endelea kuwa mtu mwenye macho ya rohoni yanayoona katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana ukimwambia sasa, Bwana, ninaomba niondoe katika malango ya mauti. Yako malango ambayo kuzimu wanayaachilia ili kumwaga mauti, ili kumwaga uharibifu, ili kumwaga mateso, ili kumwaga aibu, ili kuachilia uharibifu na masumbufu na mateso juu ya wana wa Mungu, juu ya wamwamini wa Yesu Kristo. Lakini kwa jina la Bwana wa majeshi, sasa neno hili limekuja kwa wakati, kwa makusudi yake, ya kwamba hicho walichoandaa kwa malango ya 2025, nasema kwa jina la Yesu hakitafanikiwa. Nasema kwa jina la Yesu hakitafanikiwa. Nasema kwa jina la Yesu hakitafanikiwa. Nasema kwa jina la Yesu. Bwana wetu na Mungu wetu anayetupenda, anayekupenda, tazama neno lake limesema ya kwamba yeye atatuinua, naye akakuinua kutoka malango mabaya ya kuzimu na mauti walioandaa, yasije yakakumeza wewe wala vitu vyako vyovyote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na amesema neno lake linasema ametukomboa, ametulinda, anakulinda ili kwamba, angalia, anasema ili kwamba uzisimulie sifa zake, mstari wa 14, ili nizisimulie sifa zako zote katika malango ya binti Sayuni. Kuna malango ya binti Sayuni, yani malango ya watakatifu. Malango ya binti Sayuni maana yake malango ya nyumba ya Bwana, mahali pa Bwana, ili ukakae katika nyumba ya Bwana ukizisimulia sifa zake, ukakae kwenye ngome ya Bwana katika Yesu Kristo ukisimulia sifa zake, wema wake, ukuu wake, uweza wake, utukufu wake. Kazi simulie sasa wakati wote, kaendelee kushangilia na kusimulia kila wakati na kila saa, ukamtukuze Bwana na kwa utukufu wake. Oh, Yesu akaendelee kutukuzwa na kuinuliwa kupitia wewe, akakuinue sasa, akakuondoe wewe ambaye uko kwenye mateso pale ofisini, kazini, wewe ambaye uko kwenye mateso pale kanisani, wanakutesa japo ni watu wanaitwa wa kanisani, wameonea na wamenyima haki yako. Oh, hiyo isikusumbue, Yesu atakurudishia vingi kwa jina lake. Oh, wanakunyanyasa hapo kwenye boma, kwenye familia, wala usijali. Bwana Yesu ni mkono wenye nguvu na uweza wake ni mkuu. Kwa mkono wake wenye nguvu anakuponya kabisa na kuokoa, anakufadhili. Omba maombi haya akakuinue ili ukazisimulie sifa zake zote, sifa zake zote katikati ya watakatifu, katika dunia hii, katika ulimwengu huu, wewe ukashangilia na kumtukuza na kumhimidi yeye Bwana wa mabwana kila wakati. Mataifa wamezama katika mashimo walioyafanya. Inawezekana wamekutengenezea mashimo, wametutengenezea mashimo sisi tunaomtangaza Yesu Kristo, tunaomwamini Yesu Kristo. Wametengeneza mashimo. Hayo mashimo hatutumbukii, hayo mashimo hayatuhusu wala hayana uhalali kwetu, bali ni ya wao wenyewe walioyachimba na kuyaweka. Wataingia wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Hayo ni ya kwao, yanabaki kwao, hayana ruhusa kwetu wala nafasi kwetu, kwa watoto, kwa mume, kwa mke, kwa ndugu, kwa jamaa, kwa kaka, kwa dada, hayatakuwa na uwezo wala nafasi. Kwa jina la Yesu nimetangaza na nimeamuru sasa katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia anasema ya kwamba na kamba kwa wavu waliouficha imenaswa miguu yao. Inawezekana waliweka na kamba ili miguu yako inaswe, waliweka na wavu ili wakunase kama wanavyonasa samaki. Kwa jina la Yesu Kristo, sisi ni watu wa kuvua watu kutoka kwenye giza, kutoka kwenye tope na maji ya mauti ya kuzimu, watoke huko waje kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hatutanaswa na nyavu zao, mitego yao. Wewe ambaye wamekuambia utakufa, hutakufa. Endelea kumwamini Yesu Kristo na kuomba na kuishi maisha matakatifu. Endelea kuongozwa na Roho Mtakatifu. Usikubali kuongozwa na mwili wala kuongozwa na upofu wala na watu vipofu. Katika jina la Yesu Kristo ninakuombea, Bwana akujaze na nguvu zake, akushike kwa mkono wake. Oh, endelea kumtukuza Bwana na kumgoja na kufikiri sana juu ya mwaka mpya unaoenda kuanza. Ukaombe hekima ya Mungu ikuongoze, maarifa ya kimbingu ya kujaze, ukaombe Roho Mtakatifu akutawale wakati wote, na macho yako ya rohoni, macho ya ndani yakafunuliwe, ili usiingie kwenye mwaka huo ukiwa kipofu, ili usiendelee kuwa kipofu. Na kama ni mtu mwenye macho ya rohoni, omba macho yako yaendelee kusafishwa, ukapakwe mafuta ya Bwana ambayo yataendelea kung'ariza na kusafisha kabisa uso wako na nafsi yako, ili umtumikie Bwana kwa usafi katika jina la Yesu Kristo. Omba mafuta ya Bwana. Biblia inasema nanyi mmepakwa mafuta, mafuta na Bwana, mafuta yale mliopakwa, mafuta ya Bwana, mafuta ya Roho Mtakatifu, yaani kujazwa nguvu zake na wepesi wa kwenda kumtukuza, kumtumikia Yesu Kristo. Kajazwe sasa hayo, macho yako ya ndani yaone Nafsi yako ikajazwe, rehema za Bwana zikawe pamoja nawe na nguvu zake kwa jina la Yesu. Ikainuliwe sasa nafsi yako pale walipoishikilia, pale walipoikusudia kwamba inaswe na mauti, isifanikiwe hiyo mauti kwa jina la Yesu. Hayo mabaya yote yasifanikiwe. Bwana akupe nguvu zake, nawe chuchumilia kwa neema ya Bwana kukaa miguuni pa Bwana, katika njia ya Bwana ukakae, ukamtazame na uzuri wake, ukayaishi mapenzi ya Bwana. Usiogope wala usihofu, bali mtukuze Yesu wa Nazareti aliye hai na kumngoja yeye na kuendelea kutegemea jina lake na neno lake takatifu, ili aendelee kukuokoa na kukulinda. Oh, gusa, gusa, gusa Yesu, gusa mtu huyu, gusa mtu huyu, msikilizaji huyu, gusa Bwana kwa Roho Mtakatifu wako akapate kuponywa kabisa na kujengwa tena katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yakabadilike. 2025 ukawe na macho ya roho na ufahamu wa roho tele tele tele, ukawe na nguvu za roho tele tele tele, ukaende katika roho wa Bwana, ukaishi katika nguvu za Bwana. Amani ya Bwana ikachanue ndani yako tele, maisha yako yakaendelee kuchanua tele kiroho na kimwili kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Oh, endelea kutii kwa Bwana, endelea kunyenyekea kwa Yesu, usiwe mwenye ukaidi wala mwenye kiburi. Endelea kumngoja Bwana, endelea kusikia sauti ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Oh, macho yako yafunuliwe na uzione baraka za Bwana alizokuwekea, uone fursa alizotuwekea tuzione kwa jina la Yesu. Ukaione njia ya Bwana, ukaone wokovu wa Bwana na nguvu za Bwana. Barikiwa katika jina la Yesu. Endelea kumtumikia Bwana, endelea kumshangilia Bwana, endelea kumngoja Bwana. Yeye anakupenda, anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakujua, wewe ni wake, anakujua. Na kama wewe si wa Yesu, ingia kwa Yesu sasa, okoka sasa. Oh, mwambie Bwana Yesu nimekuja. Mwambie Bwana Yesu naomba nisamehe. Bwana Yesu naomba nitakase. Oh, kwa kufa kwako msalabani, maisha yangu sasa yakawe ni katika msalaba wako, yakawe ndani yako Yesu Kristo. Uwe ndani yangu nami niwe ndani yako. Mwambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu karibu ndani yangu. Tawala moyo wangu, tawala mwili wangu, tawala nafsi yangu Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana Yesu ingia ndani yangu. Mwambie Bwana Yesu kaa ndani yangu, uwe mwokozi wangu, uwe msaada wangu na tumaini langu. Omba hayo, mwambie aingie, akae kwako, nao endelee kukaa kwake, akikushika kwa mkono wake, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya, tukuze Bwana. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, nisifungwe na dunia asumbua shetani, natazami ya mbinguni, nitafika kwa imani. Yesu niinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Nitaomba nipandishwe zaidi ya le mawingu, ninaomba Ee Yesu unifikishe pa juu. E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe. Uinuliwe kutoka mahali pa chini na upandishwe mahali pa juu. Inuliwa kwa jina la Yesu kutoka kwenye matope, kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye umasikini, Kutoka kwenye machozi inuka, kutoka kwenye vifungo inuka, kutoka kwenye giza inuka, inuliwa. Bwana ni mwenye huruma na rehema, naye amesema vifungo viondoke, nami ninaamuru vifungo vyote vikuondoke. Jiwe zito walilokuwekea litoke, hilo jiwe litoke, hilo jiwe liondoke. Bwana akupe sasa kusimama imara, kutembea imara kwa uweza wake mkuu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Akufadhili, akutie nguvu kwa jina lake. Songa mbele, endelea mbele, mtumikie Bwana Yesu, wala usizuiliwe na kutishwa tishwa na chochote. Kwa jina la Yesu iwe amina kwako, ubarikiwe, akuangazie nuru za uso wake Bwana Yesu, akufadhili, akujaze amani. Ona kushinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu ametuwekea kushinda, wala sio kushindwa. Amini, amini, sema amina, amina, amina kwake Yesu Kristo.